E bana, tunafahamu Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Big Stars na kuingia hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini. Sasa ushindi huu unachagiza mafanikio ya klabu ya Yanga kuingia katika hatua ya fainali kombe la shirikisho nchini, kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hata kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara hapa nyumbani, na pia wana kombe kibindoni, kombe la ngao ya hisani. Lakini sasa tunafahamu katika kikosi cha Yanga dhidi ya Singida Big Stars hii leo Mama Doumbia ameonekana akicheza. Sasa lakini ni muda mfupi tu baada ya beki wa Yanga Ibrahim Abdullah maarufu Baka kuonesha uwezo mzuri, unakumbuka katika mechi za kimataifa kombe la shirikisho na hata ligi kuu soka Tanzania bara, akionyesha umahiri mkubwa kama beki wa kati na wakitengeneza pacha nzuri tu na Bakari Nondo Mwamnyeto katika mechi mfululizo hizi zilizopita hapa karibuni. Na unafahamu Ibrahim Abdullah alisajiliwa akitoka huko Zanzibar baada ya kuibuka kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa kwenye laini hapa ninaye kocha wake binafsi na Ibrahim Abdullah, Ali Sharif, ambaye amemkuza huko Zanzibar kipaji chake mpaka hapo tumemuona akicheza katika klabu ya Yanga. Kocha wa Ibrahim Abdullah anasema kwamba yeye ujio wa Mama Doumbia katika kikosi cha Yanga ulimtisha na kuamini kwamba sasa huenda mchezaji wake asicheze tena mechi yoyote kwa sababu namba itakuwa ngumu, lakini ana furaha kumuona Ibrahim Abdullah maarufu Baka akionyesha uwezo mzuri mbele ya Mama Doumbia licha ya Mama Doumbia yeye kucheza hii leo.
Ni mtu ambaye ukimwambia jaribu kufanya kitu anakifanya, kwa sababu kama kutumia mguu wa kushoto, watu wengi wanaamini Ibra anapiga mguu wa kushoto. Sasa sio mguu wake sahihi anapiga mguu wa kushoto, mguu wake ni wa kulia. Hata unapoona anafanya kitendo cha uhakika hutumia mguu wa kulia, lakini akitaka kufanya kitendo ambacho anaamini pia kitafanikiwa atatumia mguu wa kushoto. Unaweza kumwambia mfano mguu huu una nguvu ya kutumia kama ile kushoto, mimi nilikuwa namwambia hebu jifunze kutumia moja kwa moja. Ikatumia nazo hivyo, akipiga mguu wa kulia kwenye mguu wa kushoto, akataka kupiga mguu wa kushoto na mgomba. Mwisho siku ikawa tena yuko willing kupiga mguu wa kushoto tu. Kama vitu kama hivyo. Na kama mnavyoona sasa hivi kama anapiga pasi uhakika, yani kwa mguu wa kushoto, anapiga pasi uhakika kwa mguu wa kulia. Na chingine kumwambia kama amini utafika sehemu unayotaka, basi akaanaamini. Kwa sababu alikuwa ananiuliza mimi wa siku nitacheza timu kubwa Zanzibar, ambayo itacheza. Nikatoka Zanzibar akaniambia mimi nitacheza timu kubwa bara, nikamwambia utacheza, muhimu jitihada na usivunjike moyo. Ni msikivu yani.
Kocha Ali Sharif, wengi walijua Ibrahim Abdullah anakuja tu kujaza nafasi tu zilizoachwa wazi kwenye klabu ya Yanga, lakini ameonekana kuwa ni mzuri na amekuwa beki tegemezi pia hata katika mechi za kimataifa. Unafikiri ni kwa nini imekuwa hivi?
Actually unajua kwanza yeye mwenyewe hupenda mimi nikatazama mechi zake, huwa ananitumia mimi hapa mwenyewe tiketi yangu, lakini huwa ananipa tiketi ya uwanjani ili nikamuone, kwa sababu tunapoona kitu tunakuwa tunaambizana. Na before aliyosajiliwa Yanga, kama uliwahi kusikia, alitakiwa sajiliwa Singida miaka kama 5 nyuma, before kusajiliwa Yanga, miaka 3 au 4 nyuma sajiliwa Yanga, ulisikia nakumbuka eh?
Mm. Naam, tulisikiaga. Mm. Mm.
Lakini bahati haikuwa kwake kwa sababu alikuwa tayari kashasajili Malindi. Akaenda kusajiliwa Singida, wakati kashasajili Malindi alikuwa na mkataba tayari na Malindi, wakati hajacheza hata kidogo. Sasa bado ikaonekana tabu kuondoka Malindi akaelekea Singida, akaja tukazungumza, nikamwambia hii bahati haikuwa yako, lakini naamini ikifika wewe kuondoka tu utaenda. Baada ya kufika makubaliano na Yanga tukazungumza, nakumbuka nifuata pale ofisini kwangu tukazungumza, nikamwambia wewe utakuwa bora na mimi naamini. Kwa hivyo ilivyo, kamheshimu kila mtu, kafanya jitihada zako, waheshimu walimu, kapambane.
Mm.
Neno letu sisi naita kapambane. Kaja na babala, na mimi nilikuwa naona kuwa atafika tena atacheza, kwa sababu ni mtu mwenye jitihada na amekuwa bora kwa Yanga kwa sababu ya usikivu, na pia anafanya kazi ambayo nadhani mwalimu ameitaka, kwa sababu hata mwanzo wa msimu aliposajiliwa alisajiliwa dirisha dogo mwaka jana, msimu uliopita. Kienda pale alikuwa na wasiwasi, na mwalimu nitacheza, mwalimu nitacheza. Nikamwambia utacheza, wewe pambana tu. Naambia kwa watu waliokuwepo utacheza. Baada ya hapo nakumbuka ukamaliza msimu akachukua kombe akasherehekea vizuri, akaja Zanzibar nikamwongea. Anarudi tu kwa muda mdogo akasajiliwa tena beki wa kati, simjui, lakini nadhani alikuwa ni professional kidogo.
Anaitwa Mamadou Doumbia.
Ni mzuri tu. Akaniambia mwalimu kashaongeza mtu. Nikamwambia Ibra, utacheza wewe na huyo mtu. Bakari atakaa nje, Dickson atakaa nje, utacheza wewe na huyo mtu. Tumia jitihada zako tena. Pambana, mheshimu mwalimu. Kuna kitu kimepungua, nenda kwa mwalimu.
Usimkasirikie mchezaji mwenzako hata kama anacheza yeye, usimuoneshe kama mimi sina furaha kwa wewe unacheza, wewe endelea kwa upendo tu. Na naamini hata mwanzo msimu akawa hachezi bado ikawa tukaenda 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 mpaka tukamwona anapewa na kaanza kuaminia kuanza kucheza michezo ya kimataifa zaidi kuliko alipocheza chini. Of course alipokuja Unguja akawa anacheza vile nini Mapinduzi Cup, lakini imani kubwa kwa washabiki wa Yanga na kocha na viongozi, baada ya kucheza vizuri michezo ya kimataifa, nadhani pale nyota yake ndio ilipowaka zaidi, na mpaka sasa hivi ndio wapata wanapomzungumzia anafanya.
Yes, huyo ni kocha wa Ibrahim Abdullah Baka wa klabu ya Yanga. Huyu ni beki kisiki, beki wa kati ambaye ameonyesha umahiri mzuri, lakini yeye anaelezea kushtushwa kwake na ujio wa Mamadou Doumbia katika kikosi cha Young Africans. Basi mimi sina la ziada, nahitimisha hivyo kwa taarifa hii. Hii ni Khamsa TV. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.